Pita hapo huko, Mungu akikujalia, pata chochote kitu. Unaonga kidogo.
Usijali. Ngoja tu nikapambane, kitakachopatikana Mungu akifanya wepesi, tutaishi. Ila mimi sitaki uwe unajisikia vibaya kwa ajili yangu, ujue. Unajua mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Poa basi, ngoja nijiandae.
Nije kusaidia.
Usijali kabisa.
Oh, unajua mina kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi ya usadali. Najua, najua, upendi, najua, ndo vile nakupenda sana.
Haya, sabuni za maji zina povu la kutosha, hazichubui mikono. Oya, sabuni za maji. Oya, sabuni za maji hazichubui mikono na povu za kutosha. Sabuni, sabuni. Oya, vipi hapo mwanangu? Vipi, mzigo upo au sio? Dua mkubwa, shikamoo. Sabuni. Haya, sabuni za maji. Oya tajiri ima. Bosi ima. Vipi tajiri? Kama kawa mwanangu. Ile ile ndugu yangu. Ile ile damu yangu. Mzigo huu.
Unaendaje?
Bana, kama kawaida yetu. Hii ndugu yangu 2000. Si unaona ilivyokuwa nzito.
Ila na wewe ndugu wangu, uchoke kujifungia ndani kama mwali.
Hasa natoka naenda wapi mami? Yaani ni hapa hapa tu nyumbani. Toka unaenda dukani, ukirudi unalala, unaamka, unaendelea na maisha.
Unajua Huba, wewe una uzuri wa kuishi maisha makubwa na si haya.
Rina, naishi kwa mapenzi, si pesa. Nampenda sana Praki.
Hebu fanya kama unaona huo uzuri ningekuwa nao mimi. Ama kweli kwenye miti hapana wajenzi.
Mbona wewe ni mzuri tu. Tena mzuri sana tu. Na unaweza kubaruza kama ninavyokujua.
Sikuzidi wewe shoga yangu. Mimi ningekuwa wewe, hai fanya kama unaona.
Ungebaruza hatari.
Hapa tu niko hivi.
Na unashengesha huko.
Nasemaje? Fanya kama
Navuta picha. Una baya, hujapoa.
sijapoa.
Nakwambia.
Oya, vipi mwanangu Dio?
Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Fresh kaka.
Ile ile.
Good.
Ah, kweli mwanangu vipi?
Poa kabisa.
Ah, mwanangu. Nafikiria mwanangu hii kazi inabidi niache. Nafikiria kuiacha kabisa, manake nachoka rafiki yangu. Yaani nachoka sana, tembea mno brother.
Nikwambie Plaki, hakuna kazi rahisi. Yaani hata sisi wenyewe bodaboda tuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia katika maisha. Hakuna kukata tamaa kaka, kila jambo linawezekana. No pain no gain. Unaweza ukasema kazi yako ngumu, lakini hata mwenyewe nafsini mwangu unaweza ukakuta naitamani kazi yako kuliko hata inayofanya mimi ambayo unaona wewe ni nyepesi.
Unanitia moyo mwanangu Dio. Ukizingatia hii biashara kwanza watu wengi wanafanya mwanangu. Yaani sasa hivi ishakuwa jao tayari. Unajua? Yaani sijui lakini tunapambana tufanyaje? Ah, basi poa mwanangu Dio.
Poa mwanangu.
Mimi mbele hivi mwanangu tunajua tunaenda kupambania kaka. Ukizingatia ishachoka. Ah, oya mwanangu Musa.
Na inakuwaje mwanangu Black?
Nishakusahau tena. Unajua nishavurugwa damu yangu.
Wewe usimuone hivyo kapoa, si unajua mchongo wa jombo nini?
Ushachukuliwa jombo tena? Dashe. Sema dua mwanangu, Mungu atabariki blaza. Au sio? Shukrani sana kaka. Mimi mbele hivi basi nipambanie kombe kaka. Pamoja mzazi. Mimi mbele hivi. Poa. Poa. Mjomba. Sabuni mjomba hii. Unaona hii? Hii unafulia, unaoshia vyombo mjomba. Unapigia deki. Unaona? Iko vizuri. Hii 2000. Anaichubui mikono hii. Ya, kuna au sio? Ya. Ama.
Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu, lakini kumbe ulikuwa na maisha mengine. Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu, nilikupa kila ndoto niliyokuwa nayo, lakini gizani ulikuwa na maisha mengine. Tabasamu lako kumbe lilikuwa siri nzito. Nilijenga kesho ndani ya mikono yako, nikaamini wewe ndiye wangu milele, lakini nyuma ya mgongo wangu
Marahaba, mambo safi za kazi.
Sema mama.
ulinivunja moyo pole pole.
Sema mama. Najua sema mapambano.
Haya,
Mkubwa shikamoo. Jambo.
na watoto kodi yao ikiisha waondoke, wananisumbua.
Hapana, tuwavumilie hivyo, tutawaita, tutaongea nao. Sasa hivi hali ngumu,
Hawaelewi watoto sasa hivi hawaelewi, makaidi, siwataki.
Pole mume wangu.
Asante. Pole naye kwa kukaa muda mrefu. Leo umetoka kweli?
Sijatoka.
Ndio.
Vipi kazi leo unasemaje?
Sio mbaya sana. Lakini siku nyingine, si unajua sweetheart.
Najua mume wangu.
My love, sweetheart.
Yeah.
Nimechoka. Umepika nini?
Nimepika ugali na mboga uipendayo.
Pia. Nazipenda nyingi, si unajua?
Ushaanza vingine.
Niandalie bwana, mimi nataka kula.
Aya,
Mbona sweet hivyo? Mbona sweet hivi?
ugali.
Ndio ugali.
Surprising, kuandalia surprising, utaona.
Mke wangu,
Yes, baby.
nawishi siku moja nitafungua duka kubwa. Nitakuwa nauza bidhaa zangu na mimi kivulini sasa. Nimechoka mke wangu kutembea. Nisikia vibaya maisha tunayoishi.
Natumai Mungu atatusikia maombi yetu. Na ninaomba sana tufanikiwe tukiwa pamoja. Tuko tunakaa pamoja, tukiuza pamoja babe. Kwa sababu unajua wewe ni handsome, sitaki wakuibe.
Kweli.
Yeah. Kwa nini nikuache? Wakuibe? Ah, sikubali. Tuko tunakaa wote hapo kuna kulinda. Tuko tunakaa wote.
Tena.
Oya, vipi hapa?
Yaje? Gudi.
Gudi kabisa.
Mambo yanaendaje?
Gudi kabisa.
Unatoka wapi na ile maini mzee?
Natoka nyumbani tuendelee tukutembea.
Oya ni mtu.
Wewe tena upoi?
Oya. Sema nini? Wewe tutaongea wewe. Sawa mwanangu.
Hamna noma.
Nitakucheki. Lini? Bwana yule mwanamke ni mzuri. Yaani sina maana kwamba sijawahi kuona wanawake wazuri. Ila yule mtoto ni mzuri.
Wewe tena. Yaani kwa taarifa kiufupi tu, yule ni mke wa mtu. Upo?
Ameolewa yule mwanamke.
Mume wake ni yule muuza sabuni.
Muuza sabuni. Jamaa mmoja hivi anatembezaga sabuni za maji mtaani.
Unamjua kabisa?
Yule jamaa ndo anamiliki mke mzuri vile. Okay. Tunafanyaje mshikaji wangu?
Hapo sasa kwenye kufanya. Fanya mambo yako yote, usije ukanitaja.
Hamna kinachoharibika. Jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Huba.
Huba. Ah, mashallah. Kaendana na jina lake Huba, Huba kweli.
Mimi nitakufanyia mpango. Ila sasa, si unajua tena, huwa sifanyi kazi ya kukimbiza mwenge. Nataka sasa mpa. Upo? Haya.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua.
Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.